الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani tukufu, kitabu cha Allah ambacho kimekaririwa sana kuitwa dhikri, na moja katika maana ya dhikri ni ukumbusho. Kwa maana hiyo Allah tabaraka wa taala ametuteremshia kitabu hichi kitukufu na akatutaka kwa kitabu hichi tumjue yeye na tumwabudu kama anavyotaka kwa mwongozo uliokuwa ndani ya kitabu hichi. Kosa uliokuwa nalo utajirekebisha kupitia kitabu hichi. Ulipoghafilika na ukasahau, basi kitabu hichi kitakusaidia wewe urudi katika mstari. Kwa nini imeitwa dhikri? Qur'ani ni dhikri, ni ukumbusho, na atakayefuata ukumbusho huu kwa hakika ni mwenye mafanikio makubwa sana katika maisha yake haya ya muda mfupi, lakini pia maisha yajayo ya muda mrefu. Hapo ndipo atakapothibitisha mafanikio makubwa atakayadiriki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa maneno haya matukufu Qur'ani yeyote ambaye ana imani na anajua naye Mola Muumba, na iko siku atakufa na atafufuliwa na atapewa hesabu maalum. Mkumbushe kwa Qur'ani hii. Tumuomba Allah tabaraka wa taala tujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wenye kuwaidhika na hii Qur'an. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sama wa huwa shahid. Katika hayo kuna faida kubwa sana, lakini kwa nani? Kwa yule mwenye imani anayemjua Mola Allah subhanahu wa ta'ala. Basi imani yake bado iko mbali, lakini akawa makini tu kusikiliza, moja baada ya moja, hatua baada ya hatua, basi atafaidika na atapata hidayah kubwa sana iwapo atafanya hivyo tu. Tukiwa bado tunaishi katika peji hii ya ukurasa wa 18, ambapo leo tunatakiwa kuondokea aya nambari 116. Lakini kabla ya kuidiriki aya hiyo, kwa faida kubwa ya sisi sote na kuweza kuunganisha, tutaianza tangu aya nambari 113 katika hali isiyokuwa ya sherehe kubwa kama darasa iliyopita, na mpaka kwenye kituo chetu ndipo tutakapoendelea na darasa yetu kama kawaida. Katika peji hii bado tunaendelea kuwaidhiwa na kwamba tujitahidi. Kuna jamii ya watu si wasikivu, wakorofi, halafu anajua kwamba hapa anafanya sivyo, lakini bado kashikilia hivyo hivyo. Kwa hivyo tuepukane na watu wa aina hiyo. Aliposema Allah, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in, kumbuka waliposema Mayahudi kuambia Manaswara kwamba nyinyi hamna lenu, hamna lenu, hamna chochote. Lakini pia na Manaswara nao wakajibu kuambia Mayahudi, waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay, kwamba na Mayahudi nao hawana lao. Kwa wenyewe wanajithibitisha kwamba wao wote ni wapotofu. Kila mmoja anamuona mwenzie na mwenzake anamwambia mwenzake, wewe unamsema mwenzio na mwenyewe anakujua kwamba wewe si naye anakusema mwenyewe. Kwa hiyo wenyewe wanajizungumza kwamba hawako sahihi. Kwa nini? Wahum yatluna alkitaba, wote hao wanasoma kitabu chao Biblia ambacho kimekolekti Agano la Kale, Agano Jipya, Kumbukumbu ya Taurati, Injili, Zaburi, vyote vimo humo. Na Mayahudi wafuasi wakubwa wa Nabii Musa wameishia hapo, na Manaswara kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Wakati imani ya Muislamu anayemwamini Allah kweli kweli kupitia kwa Nabii Muhammad sallama, yeye hamwamini tu Muhammad peke yake, bali anaamini mitume wote, akiwemo mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, Waislamu hatutofautishi, hatutenganishi baina ya mitume wa Allah. Wote sisi tunawakubali ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. La nufarriqu bainahuma, hatutenganishi baina wao, ni watiifu. Lakini sasa hawa wameishia, wanamtaka Musa, hamtaki Isa. Hawa kwa Isa hamtaki Musa, si sahihi. Kwa hivyo wanasoma ndani ya kitabu chao yaliyoyabuni ambayo sio makosa aliyofanya Myahudi yamo na makosa aliyofanya Mnaswara yamo, wanasoma na wanajua, wanaliona hilo. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, hivyo hivyo wamesema wale wasiojua, yani wale ambao hawakuteremshiwa kitabu kama walivyokuwa Mayahudi na Manaswara, nao wakasema mfano wa kauli yao hiyo. Yani hapa wanaokusudiwa ni wale mushriku Maka, na wao kauli yao ni hiyo hiyo ya kupingana na mafundisho ya mitume wao walipoletewa, na wao wamekuwa si wenye kuwatii na kuwafuata mitume. Mtume anaolingania hawataki, wanataka wafanye vile wanavyoona wao na wanavyotaka wao. Fallahu yahkum bainahum yawma alqiyama, basi Allah tabaraka wa taala atawahukumu wote siku ya Kiyama. Fima kanu fi yakhtalifuna, wa yale ambao wao walikuwa ndani yao wakikhtilafiana. Bas vutaneni, lakini siku ya Kiyama subhanahu tumeonesha wazi hapo, Mayahudi wanaona Manaswara wana kitu na Manaswara wanaona Mayahudi hawana kitu. Wenyewe kwa wenyewe wanazozana, wanavutana. Ukweli ni kwamba wote hawana kitu kama walivyojinasibu, walivyosingizana ndivyo walivyo.
Na wale washirikina ambao hawakuteremsha kitabu, ambao wao pia wanakataa kufuata maelekezo ya mitume wao, baada ya kujua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mushriku Maka ambao wao walikuwa wakiabudia masanamu,
Nao wana mifano kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu manaswara kosa lao kubwa walilofanya wao walimsingizia Allah, wakasema Allah akajifanya mtoto ambaye wakasema Isa ibn Maryam,
Isa ibn Allah, Mayahudi
wakasema Uzair ibn Allah, mushriku Maka wakasema malaika banatullah. Subhanallah. Ndio kadhalika
qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim bainahum
fallahu yahkum bainahum yawm al-qiyama fi yakhtalifuna, Allah atahukumu wote kiyama yale ambao wao.
fima kanu walikuwa wakizozana.
Sasa
Allah tabaraka wa taala,
nyinyi Mayahudi, nyinyi Manaswara, nyinyi washirikina, mmekataa kufuata mwongozo sahihi, lakini bado mnawapinga na kuwapiga vita na kuwazuia wale wanaotaka kufuata mwongozo sahihi wasifuate.
kwa hivyo
Katika dhambi ambazo mnazichuma hakuna dhambi kubwa
kama dhambi ya kumzuia mtu na kumwabudia Mungu wake wa haki,
na kumnyanyasa na kumfanya asiwe na raha katika kumtumikia Mola wake. Hakuna dhambi kama hiyo. Hakuna thawabu nzuri na mapenzi makubwa ya Allah kama kiumbe katika ardhi akakaa akawahamasisha watu na kuwaelekeza watu wamtii Mola mtukufu.
Allah akasema
Waman adhlam mimman manaa masajid Allahi, ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule ambaye anayewazuilia watu katika nyumba za ibada tukufu, nyumba za Allah tabaraka wa taala, ayudhkara fiha ismuhu, kutajwa jina lake Allah katika nyumba hizo, wasafi kharabia,
na yeye akaona kwenda mbio katika kubomoa jengo watu wasimwabudia Allah
lisiwepo au kubomoa katika nyumba hizo. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina, hao haikuwa kwao kuingia katika nyumba hizo tukufu za ibada ila waingie, ila wataingia hali ya kuwa na hofu. Naam, mtu yote aliyekuwa mtukutu anayezuia watu na kumwabudia Allah wa kweli ndani ya nyumba tukufu za Allah subhanahu wa ta'ala, basi
yeye mwenyewe nyumba ile kuingia, na ikitokezea kuingia anaingia huko anakuwa na hofu sana, hajiamini.
huo ndio ukweli.
Man khafa Allah, yoyote ambaye atamuogopa Allah kweli kweli katika ardhi hii
Subhanahu wa ta'ala.
Man khafa Allah wahdahu, yeyote ambaye atamuogopa Allah tabaraka wa taala katika ardhi peke yake, khafahu kullu shay'in, na yeye ataogopewa na kila kitu.
Yani Muislamu
Akistiki barabara
kwa Mola wake
kweli kweli, basi viumbe wote wa Allah watamuogopa na kumheshimu yeye. Na kinyume chake, waman lam yakhafillaha wahda, asiyemuogopa Allah peke yake,
akawa na mengine anayeogopa,
khafa kulla shay'in,
yeye huyu sasa kila kitu atakiogopa. Na wao hawa hawatakuwa kuingia ila watakuwa na hofu, kila kitu apite mjusi na kutemeka,
atakuwa anakiogopa. Si basi atakwenda mbio ipite nyoka mbele yake, asikie sauti yoyote, hofu itamwandama, kwa sababu anaogopa viumbe, anaogopa sanamu.
Allah hamuogopi.
Subhanallah. Lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim, wao hapa duniani watapata,
Pata maisha ya fedhea, khizaya, udhalilifu, watakumbana na adhabu kubwa sana.
lakini akhira hawa mushriku Maka, jeuri waliofanya, dhulma waliofanya katika mji mtakatifu wa Maka, Allah alikuja kuonesha katika siku ya vita vya Badri, Al-Badr al-Kubra, Yaum al-Furqan. Allah tabaraka wa taala aliwaonesha kwamba wao ni madhalili, walipata khizaya kubwa sana kwa kudhalilishwa na kuteswa na kuuliwa na kutekwa na Waislamu ambao walikuwa ni kidogo sana, wao wakiwa ni wengi sana.
tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
70 kuuliwa, 70 kutekwa nyara.
Makafiri hao miongoni mwa waliokufa kipindi hichi ni wakubwa wakubwa, na waliobakia walikuja kufa lakini katika kifo kibaya, kama akina Abu Lahabi walikufa kifo kibaya sana, kina Abu Jahali wakati ule ule, lakini Abu Lahabi amekuja kufa kifo kibaya sana, maradhi hatari, mnyonge sana. Ndio wala lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Hapa duniani kupitia mikono ya waumini hapa walipata idhilali na unyonge mkubwa sana, lakini bado siku ya Kiyama watakumbana na adhabu iliyokuwa kubwa sana. Mmoja katika sababu hiyo ni kuwazuia watu na kheri. Wewe unapaswa kumhamasisha mtu amwabudie Mungu wa kweli, Mungu aliyekumba wewe na huyo, na Mungu aliumba mazingira ambayo unayaishi, na Mungu ambaye ndio anayekupa uwezo wa kula, amekutengenezea riziki unayo, alafu amekupa taufiki ya kula na kujisikia raha kwenye riziki ile. Basi wewe ulipaswa kushirikiana na yeye huyu kuwatafuta watu warudi kwa Mungu, waabudu Mungu. Lakini wewe sasa umekuwa ni mpinzani wa Allah na unawatoa watu kwa Allah. Kwa nini usiwe na adhabu kama hizi? Allah tabaraka wa taala kuonesha kwamba swala la kumtumikia yeye ni swala la kimaumbile. Vyovyote ambavyo itakavyotokezea na hali, basi wewe ukifanya umesibu. Acheni kuwasikiliza hao manaswara, hao Mayahudi na fitna zao na mbwembwe zao. Walillahi almashriq walmaghrib, ni yake Allah mashariki na magharibi. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, basi nyinyi popote ambapo nyinyi mtakuwa mmeelekea, basi huko kipo kibla cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, popote ambapo nyinyi mtakapoelekea mtakikuta kibla kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Neno wajhu laweza kukupa shubha ukasema kama ni uso. La, tafsiri ya Ibn Abbas, tafsiri ya Al-Imam Tabari ni kwa maana ya kibla au mwelekeo. Kama unavyoona neno sifatun, sifatun inakuja na jingine wasfun, te imetoka ikakaa wao badala te wasfun, na neno wajhun toka neno jihatun. Kwa hiyo jihatun imetoka te marbuta kule mwisho ikakaa wao wajhu kwa maana ya jiha. Kwa hivyo hivyo, fa ainama tuwallu, popote mwenye mmeelekea, fathamma wajhullah, basi huko kipo. Neno thamma bifathi tha la bidhammi tha, ikija fathumma manake kisha, lakini fathamma bimaana huko. Muta'in thamma amin, anatiiwa na kisha huko kwa Allah tabaraka wa taala. Malaika Jibril ameaminiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa fa ainama tuwallu fathamma wajhullah, popote mwenye mtakapoelekea basi huko kipo kibla kitukufu cha Allah, huko mwelekeo kwa Allah huko mtakubaliwa. Inna Allaha wasiun alim, Allah hakika Allah ni mwenye wasaa na ni mjuzi sana. Kwa hivyo mwelekeo wa kibla ilikuwa ni Baitul Maqdis fi awali wahla. Baadaye Waislamu wakaimizwa wageuke waelekee Baitullahil Haram. Mayahudi wakaingiza fitna zao pale, ilikuwaje wakatoka kaelekea huko? Allah akamwambia hapana, popote kavyokuwa nyinyi mmesibu. Kwa hiyo kibla shar'i ni Maka. Ikitokezea kipindi kigumu, vita, mnapigana vita, mwelekeo kibla hapo haupo tena, ukielekea kibla unampa gongo adui na kumaliza, basi salini huko huko mlikoelekea. Kadhalika sala za sunna, unaposali sunna ukiwa kwenye kipando unaruhusiwa kusali vyote vile. Lakini pia ikitokezea hata swala ya fardhi huna njia, muda unaondoka, basi unaweza kusali hivyo hivyo ilivyo. Bali Muislamu amejitahidi kutafuta kibla, anasali katika hali ya kawaida, akakosa, akajitahidi akamaliza kuswali, kumaliza kuswali nashtuka kibla siko, basi misibu haina wasiwasi wote, kapata. Fa inama tuwallu fathamma wajhullah inna Allaha wasi'un alim, hakika Allah ni mkunjufu sana na pia ni mjuzi sana. Waqalu, Hao Mayahudi na Manaswara na washirikina, waqalu, wakasema ittakhadha Allahu walada, kwamba Allah tabaraka wa taala amejifanyia mtoto. Subhana, subhana. Muislamu, kauli kama hii unapoisikia lazima mwili wako usisimke. Allah anasema takadu samawati wal ard, takadu samawati wal ard yatafattarna wa tanshaq wa takhiru aljibal an da'u lirrahmani walada. Mbingu na ardhi, mbingu inakaribia kuchanika chanika, ardhi kupasuka, milima kuporomoka, kwa jambo la viumbe kudai kwamba Allah akajifanyia mtoto. An da'u lirrahmani walada, haifai kwa Allah kufanya hivyo, si like watu mfikia utovu wa nidhamu huo. Allah akajitengenezea mtoto, akajifanyia mtoto, ana mwanawe. Kwa lipi Allah hahitaji mtoto? Na yeye ndio muumba kila kitu. Ndio maana hapa Allah sabal lahu, sivyo hivyo, yeye Allah ni vyake, ni milki yake, ni mfalme, ni muumba wa vyote vilivyo mbinguni na ardhini. Yeye si muhitaji, bali viumbe ndio wanamhitajia Allah tabaraka wa taala. Mantiki ya kiumbe kupewa taufiki ya kumiliki na kuzaa mtoto ni kwamba yeye anahitaji msaada. Yeye mwanadamu ana kasoro, ana mapungufu na anaishiwa, wakati mwingine anapoteza mwelekeo. Kwa hiyo akiwepo mwana atamsaidia. Allah hana sifa hiyo. Vipi umsingizie kwamba Allah yeye kajifanyia mtoto? Mayahudi wamesema Allah akajifanyia Uzairi ibnullah, Manaswara wanasema Isa ibnullah, Almasih ibnullah. Manaswara washirikina Maka wanasema Allah akajifanyia watoto malaika. Subhanallah. Bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun, kullun lahu qanitun. Vyote viumbe mbinguni na ardhini, unavyoviona na usivyoviona, unavyojua na usivyovijua, vyote vinamtumikia, vinamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine. Waqala alyahudu wan-nasara walmushrikuna, wakasema Yahudi na Manaswara na washirikina, ittakhadha Allahu walada. Anza hapo kwenye tafsiri ya kitabu chetu Al-Mukhtasar Tafsir al-Qur'an. Ittakhadha Allahu lahu walada, Allah yeye kajifanyia mtoto. Tanazzaha wa taqaddasa an dhalika, ameepukwa na ametakasika Allah na hilo kabisa kabisa. Tanazzaha, ameepuka, yuko mbali. Wa taqaddasa an dhalika, na ametakasika na hilo, hausiki kabisa, sio sifa yake, hana hahitaji, hana kasoro hiyo. Fahuwa alghaniyu an khalqi, yeye ni mkwasi, hahitaji viumbe wake, bali viumbe anamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama yattakhidhu alwalada man yahtaju ilayhi, si vinginevyo anayejitengenezea na kujifanya mtoto yule ambaye anamhitajia huyo mtoto. Allah ana shida gani? Hakuna shida yote. Bal lahu subhanahu wa ta'ala mulku samawati wal ardi, bali ukweli ulivyo ni wake Allah tabaraka wa taala ufalme wa mbingu na ardhi. Kullul khalaiqi abidun lahu subhana, viumbe wote ni watumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, wote viumbe walio mbinguni na ardhini, ila wote hawa ni watumishi kwa Allah tabaraka. Abdan ni watumishi, ni watumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ubudiyya tanqasimu ila qismaini, ubudiyatu tashri'iyya wa ubudiyatu al-qadariyya. Ubudiyya tashri'iyya, ule utumwa wa kisheria, utumishi wa kisheria ni ule wa khiari, kwamba sote Tumeambiwa tufanye vile kwa sheria hii, lakini wakati huo tumeachiwa na khiari, kula halali, acha haramu. Hii ni ubudiyya tashriia. Kwa maana hiyo, wewe kula halali, kula halali na ukaacha haramu, una nafasi wewe tena. Ni dhambi ukiacha kula halali ukala haramu, na ni thawabu ukila halali ukaacha haramu. Kwa hivyo wewe umekhiarisha baina ya kuchuma dhambi na kuchuma na kupata thawabu, hilo umeachiwa wewe. Sali, kuna thawabu, ukiacha kuna dhambi, na mfano kama huo. Lakini kuna ubudia kadaria huu ambayo kila kiumbe lazima atii, hana option katika hilo. Utakwenda haja, utakwenda haja, utaumwa, utaumwa, utalala, utalala, utakufa, utakufa, utafuliwa, utafuliwa. Hapa hakuna hiari, ni ubudiyatun qadaria. Hukimbii hilo mwanadamu. Kwa hivyo viumbe wote sisi ni watiifu kwake, ni watu watumishi kwa ajili yake. Ukimwona mwanadamu haya ambayo amepewa khiari anayekataa, hapa ndipo anapokosa thawabu, anapata dhambi. Lakini mengine yote kama mwanadamu lazima atii, lazima alale, lazima ale, lazima aende haja, lazima Allah akitaka kuumwa ataumwa, kufa atakufa, hawezi kupingana hilo. Tunashuhudia sote, tunaona katika ardhi ya leo, anaumwa anayemwamini Mungu anasema mimi ni Mungu, anakufa anamwamini Mungu anasema wote tunakufa, kwamba hiyo ni ubudia kadaria ambayo huwezi kukimbia. Hii ndio maana in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, sote viumbe wote mbinguni na ardhini, sisi kwa Allah ni wadhalilifu, ni watumishi tu, tunafanya anavyotaka yeye, sio tunavyotaka sisi. Yale kidogo alituachia hapa ndio kwenye thawabu na dhambi, ndio tunahia, tunaharibu dunia hapa. Kullu alkhalaiki abidun lahu subhana, viumbe wote ni watiifu, ni watumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khadi'una lahu, wenye kunyenyekea yeye Allah tabaraka wa taala, hakuna mwingine. Innama dunya ta'amun wa sharabun wa manamun wa idha ma fata hadha fa'ala dunya salam. Asema mshairi, fujo yote ya mwanadamu hii khiari ndogo aliyepewa ni kwa sababu hii ya kadaria, hii ndio inampa nafasi mwanadamu. Akiona ameweza kula, na ni kadaria hiyo, lazima Mungu amekuwekea lazima. Mwanadamu akiona ameweza kunywa, kapata usingizi, kalala, basi jeuri inakuwa kubwa. Lakini Allah akikunyima kula, akakuondoshia nguvu hii, akakuondoshea kunywa, akakuondoshea kulala, hauli, haunywi, haulali. Mshairi anasema faala dunia salam, dunia ni amani tupu, hakuna fujo ya aina yoyote itakayotokezea, kwa sababu nguvu ya viumbe iko hapa. Wakinyimwa hapa, kadari ikiondoka kwao, mwanadamu ni mtulivu, msikivu, atatafuta pahala, atakuwa mnyenyekevu, ataomba msaada, hatakuwa na kibri. Unayemuona na jeuri yake eti kwa sababu ana mamlaka, ana nguvu, ana silaha, ana mali, ana cheo, anakula bwana huyo, anakunywa huyo, analala huyo. Allah ambaye ndio mmiliki wa hivyo vitu akizuia, huwezi kula tena, huwezi kunywa tena, huwezi kulala tena, hafai wala hana nguvu yote huyo. Kwa nini wewe kiumbe muogope mwanadamu wa sampuli hiyo? Unashindwa kumwogopa mwenyewe Mola mtukufu aliyemiliki kila kitu. Muogope aliyemiliki roho yako na mwili wako. Usimwogope yule ambaye anaweza kamiliki mwili kwa saa na sekunde, hana uwezo kabisa. Lakini muogope aliyemiliki roho na mwili wako, ana control anavyotaka yeye. Ndiyo maana sema yatasarraf fihim bima yasha. Allah tabaraka wa taala yeye anawaendesha wao, anawatumia wao anavyotaka kwa atakavyo, hakuna mwingine anayemwingilia. Wala radda liqadaihi, hakuna anayerejesha maamuzi ya Allah. Akiamua hakuna wa kuingilia kati katika hilo. Kwa nini wewe unashindwa kulielewa hili Muislamu, ukabaki katika msimamo uliokuwa sahihi ukayumba? Kwa nini? Kwa sababu ya dunia tuna vilivyomo, cheo cha mtu, mali ya mtu? Hapana, rudi kwa Mola mtukufu ambaye ndiye muumba na miliki na mtoa kila kitu tunachokiona kwa watu, ametoa yeye Allah tabaraka wa taala.
Kullu lahu qanitun, viumbe wote kwake yeye ni watiifu wanyenyekevu. Badiu samawati wal ard. Sasa Allah anazidi kutueleza, anazidi kutufafanulia Waislamu. Subhanallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah alqa biha Allah. Kwa maneno haya tutakufa, maana yatafufuliwa, tutakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huku anasema yeye ndio mmiliki wa mbingu na ardhini, vyote ni vyake yeye na viumbe wote lazima mnyeke yeye. Huku anasema badiu samawati wal ardhi, yeye Allah ndiye mwanzilishi, yeye ndo mzushi. Si uzushi huu wa utovu wa nidhamu kwa Mola, unafanya unavyotaka wewe, unajitengenezea baada ya kufanya. Badiu mzushi, kwa maana yeye ndo mwanzishaji, hakuna alipopatazama akageza akafanya. Yeye badiu, yeye ndo wa mwanzo, yeye ndo muumba. Wal awwalu walaysa qablahu shay, yeye ndo wa mwanzo, hakuna kitu kabla yake. Wa huwa al-akhir, na yeye ndo wa mwisho, walaysa ba'dahu shay, hakuna kitu baada yake yeye. Badiu samawati wal ardi, mbingu na ardhi unavyoviona hivi, basi Allah yeye ndo mwanzishaji wa mwanzo, bighairi mithali sabiqin, hakuwa na mfano aliotazama akafanya. Yeye mwenyewe mvumbuzi, kwa lugha fupi ya Kiswahili mvumbuzi, kama unavyosema Sudan Livingstone kavumbua, akaona akavumbua. Akavumbua wapi? Eti kavumbua mlima Kilimanjaro, kavumbua yeye? Mlima upo, hakuwa na ujua tu, kauona kaujua, sio kavumbua. Lakini wanasema kavumbua. Hakuvumbua, hakuwa na ujua, akaujua. Na watu wengine sasa, jamani, kuna mlima huku, lakini upo, Allah kaweka. Na kasema kuna milima Allah kaitengeneza, ipo katika ardhi. Antamida bikum, kaiweka ardhini ili ardhi sikumwageni nyinyi, iwe madhubuti, Allah kaweka. Sasa yeye sasa kavumbua, kavumbua vipi? Na yeye kaukuta. Wa idha qada amran, Allah yeye anapoamua jambo, anapokata shauri kwenye jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, Allah husema kulambia jambo hilo kuwa, hakuna mjadala, fayakunu, hapo hapo linakuwa. Fulani zimika na zimika, fulani inuka na inuka, fulani kuwa chini anakuwa chini, fulani panda juu anapanda juu. Yeye Allah akitaka jambo lolote basi anasema kuwa na linakuwa. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yeye ni Allah, hakuna mwingine. Kwa mfalme leo, kesho sio wewe, hakuna mwingine. Hayo tunayoona ni wanadamu tu. Allah akiamua jambo, binadamu ni sababu tu, hakuna chochote. Ameshataka Allah, na Allah kama hakutaka haliwi. Hata mwanadamu atumie jitihada kiasi gani, haliwi. Anayeamua likawa kama anavyotaka ni Allah peke yake. Mwingine yote anaweza akajaribu akajitahidi, haliwi. Madhali Allah hajataka haliwi. Allah pekee akitaka ndo linakuwa. Wa idha qada amran, anapoamua jambo lolote lile, fa inama yakulu, yeye Allah husema lau kwa jambo hilo kun, amri moja kuwa, fayakunu, hapo hapo linakuwa, hakuna kurudi nyuma. Wallahu subhana, na Allah taala aliyetakasika, munshiu samawati wal ardi, yeye ndiye mwanzilishi, ndio alianzisha kuiumba mbingu na ardhi, wama fihima, na vilivyo baina ya mbingu na ardhi, ala ghairi mithalin sabiqin, pasina mfano hapo awali. Hakuangalia mfano, bighairi ala ghairi mithali sabiqin, pasina kuwa na mfano uliotangulia, akaona akaumba. Wa idha qaddara amran, akikadiria jambo, wa aradahu, na akalitaka jambo hilo, fa innama yakulu dhalika, Allah husema kwa jambo hilo muda huo, kun lidhalika amr, kwa jambo hilo kun, kuwa, fayakunu, linakuwa, ala ma arada Allahu an yakuna, kwa namna alivyotaka Allah liwe. La radda li amri, wa qada'ihi, hakuna atakayerejesha maamuzi, amri na maamuzi yake Allah, hakuna atakayeweza kurejesha. Wa idha qaddara amran, anapokadiria jambo, wa aradahu, na akalitaka Allah, fa inama yaqulu lidhalika al-amri, anasema kwenye jambo hilo kun huwa fayakunu, linakuwa jambo hilo ala ma arada Allahu an yakuna, kwa namna alivyotaka Allah liwe. La radda liamrihi wa qadaihi, la radda, hakuna yeyote, la radda, la nafi aljins, la radda, hakuna radan, la radda bighairi tanwini, kwa maana hakuna jinsi ya yeyote, kiumbe yeyote awaye, vyovyote awavyo, mwenye kuweza kurejesha amri na maamuzi ya Allah hakuna. Muislamu, kamata itikadi hiyo, kuwa na akida hiyo sahihi. Hakuna. Kwa hiyo kama hakuna, vipi uyumbe? Vipi ujenge hofu? Kwani hujiamini? La radda li amri wa qada'ihi, hakuna anayeweza akarejesha amri na maamuzi yake Allah tabaraka wa taala. Huyo peke yake ndiye mwenye hilo, mwingine yote hana uwezo huo. Badi'u samawati wal ard wa idha qada amran fa innama yaqul lahu kun fayakun, anapoamua kusema kuwa na likawa, na hakuna kuzuia lile ambalo Allah ametakaliwe. Waqala alladhina la ya'lamuna, pia wamesema wale wasiotambua kitu. Waqala alladhina la ya'lamuna, wamesema wale wasiojua, laula yukallimuna Allahu au ta'atina aya, kwa nini basi Allah asi tusemeshe sisi ana kwa ana, au taatina aya, au atuletee alama yoyote tujue sisi tunaongea na yeye, japo sio ana kitu tupate alama kama tunaongea na yeye moja kwa moja. Subhanallah, Mayahudi walidai lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, hatukuamini mpaka tuonane na Mungu uso kwa uso. Na la ya'lamuna mushriku Makka, na wao madai yao yako vile vile. Wamesema wale wasiotambua, laula yukallimuna Allahu, kwa nini basi Mungu asitusemeshe sisi moja kwa moja pasina kuwa na mtu kati, tukaongea naye moja kwa moja sisi uso kwa uso, au taatina aya, au basi atuletee alama ya kujua kwamba sasa tunaongea na yeye Allah tabaraka wa taala. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, kadhalika maneno kama hayo, hali kama hiyo. Qala alladhina, walisema wale ambao, min qablihim, waliokuwa kabla ya wao, mithla qawlihim, mfano wa kauli yao. Hapo neno qawlihim, mithla qawlihim, kuna kimimu hicho. Kimimu hicho katika ahkami tajwidi ni waqfu lazim. Kifika hapo usiunganishe tashabahati qulubuhum, utaharibu maana, utachanganya maana. Misafu mingi sana imewekewa mimu hapo ili kumkontroli msomaji ajue kwamba akifika hapo hana ruhusa ya kuunganisha, hata uwe na spidi kubwa ya sauti kubwa kiasi gani, hapo lazima asimame, kwa sababu akiunganisha tu ameharibu maana, amechanganya maana, atakufuru. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, hivyo hivyo walisema walikuwa kabla yao mfano wa kauli kama hiyo. Ukiingia mithla qawlihim tashabahat qulubuhum, utaharibu hapo. Sasa naingia ibara nyingine, tashabahati qulubuhum, nyoyo zao zimefanana. Yani hapo tunaoneshwa Subhanallah, ukafiri ni mila moja. Usibabaike na rangi ya mtu, jinsia ya mtu, Mchina, Mjerumani, Mwamerika, Mfarikosti, Mfaransa, Msaudi Afrika, isikushughulishe hiyo. Alkufru millatun wahida, ukafiri ni mila moja. Kwa anasema tashabahati qulubuhum, nyoyo zao zimefanana. Kauli hiyo iliyosemwa na wale Mayahudi na Manasara ndiyo kauli ambayo inasema na mushriku Maka, wamefuatana katika mila ya ukafiri. Wote hawa hawataki ukweli, wanafuata hawa za nafsi zao, kwa maneno yao yamefanana, hivyo ndivyo walivyo. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zimefanana, zimelinki. Qad bayyana al-ayat liqaumin yuqinuna, hakika sisi, Allah anasema tumezibainisha aya kwa uwazi na kueleweka kwa hali ya juu. Lakini je, kwa kila mmoja? Liqaumin yuqinuna, hao wanasema haya kwa sababu wamekosa yakini. Aliyekuwa na yakini, namna tulivyoeleza hii Qur'ani ikufikie na uelewe, ufahamu ukweli, usingedai kuona na Allah uso kwa uso, usingedai hilo, kwa sababu una yakini anakusibu hayo. Qad bayyana al-ayati, kwa hakika sisi tumebainisha vyema aya, tumeziweka wazi aya zieleweke na zifahamike, ili Allah ajulikane, dini sahihi ifahamike. Lakini si kila mmoja anaweza kaona hilo. Liqaumi yuqinuna, ni kwa wale watu wenye yakini. Waislamu, ni kweli kabisa kama anavyosema mshairi, qad tunkiru alfamu tu'ama alma'i min as-saqami wa qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi. Yawezekana kinywa kikasema maji haya machungu, ukinywa wewe matamu, lakini yeye sasa maji machungu ndiyo anaila, ana maradhi. Maradhi yanamfanya yeye ajue kwamba majani tesi yake ni machungu. Na wakati mwingine jicho unaweza kusema da, hakuna mwanga wa jua, mwangaza mimi sioni. Kweli ana tatizo, ndio maana haoni mwangaza. Angekuwa tatizo lile hana, basi angeweza kuona mwangaza. Kadhalika Qur'ani, shekhe, una maradhi. Ungekuwa huna maradhi ungeona maskini ya Mungu, kwa sababu na maradhi huoni. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinuna, tumezibainisha aya wazi wazi zieleweke, lakini kwa watu wenye yakini. Waqala alladhina la ya'lamuna min ahli kitabi wal mushrikina, wakasema wale ambao wasiojua miongoni mwa watu wa kitabu na washirikina, kauli zimefanana, inada lilhaqi, kwa ajili tu ya inadi ya haki, jeuri tu kwa kuikataa haki, kiburi, inadi kwa kiburi tu. Lima la yukallimuna Allahu duna wasita, kwa nini Allah haongei na sisi pasina mtu wakati tukamuona moja kwa moja, au taatina alama hisia, au akatuletea alama ya hisia hasatan bina, ambayo ni special kwa ajili sisi tu, tukajua hapa tunaongea na Allah. Kwani sifanye hivyo? La ilaha illa Allah. Wa mithlu qawlihim, mfano kauli yao hiyo, hadha qalat al-umamu al-mukadhiba min qablu lirusulihim, yamesema taifa yalikuwa kikanusha na kupinga kuambia mitume wao hapo nyuma, hapo awali. Wa in ikhtalafat azminatum wa amkinatum, hata kama zama na maeneo yatofautiana, tashabat qulubu haulai maqubi man taqaddamahum, zimefanana nyoyo za watu hawa na nyoyo za wale ambao wamewatangulia, fil kufri, kwenye ukafiri, wal inadi, na kwenye kibri, inadi, kibri chupita mpaka, wal utui, na jeuri na uasi kabisa. Wale ambao walitangulia ndio sasa, basi wote hawa wanaungana kwenye ukafiri, inadi, kibri pamoja na uasi. Qad awdahna alayati, sisi tumeshazibainisha kuziweka wazi aya, liqaumi yuqinuna, kwa watu wenye yaqini, bilhaqi, kwenye haki, idha dhahara lahum, pale inapodhihiri kwa wao, la ya'tarihim shak, haiwasibu shaka, haiwaingii shaka.
Ma'taraka baadhi aliyatina, umesibiwa na baadhi yale ambayo yametokana na ungu wetu. Neno itaraka kusibiwa, la yatarihim shak, hawasibiwi na shaka, wala yamnauhum inadun, wala jeuri ya kiburi akiwazuia kwenye haki hao. Kinyume chake manake haki huwezi kuiona kwa hali yoyote. Anasema Allah tabaraka wa taala katika aya inayofuata, inna arsalnaka, ewe Muhammad. Muunganiko hayo unaona huo, analiwazwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo watu walivyo, sifa zao ndo hizo. Wakiwa na sifa hizi tu basi. Lakini tunakwambia hivi, wewe ondoa shaka, inna arsalnaka, sisi hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad. Inna, hakika sisi, arsalnaka, tumekutuma wewe Muhammad, bil haqi, si kwa upuuzi bwana, si kwa mchezo, kwa haki, kwa ukweli kabisa. Bashiran, tumekutuma sisi kwa haki, tumekupa haki hasa, na umetuma kwa haki, si kwa uongo wala upuuzi. Lakini bashiran, kazi yako wewe ni kutoa bishara njema kwenye kuamini, wana mafanikio haya duniani na akhera kadha. Wanadhiran, na wewe kazi yako unaonya na kutahadharisha kwa anayekataa haki, duniani inakuwaje na akhera inakuwaje. Bas, bashir nadhir, sifa yako ni hiyo, bashiria, onya. Ama kumfanya mtu aongoke, wewe si kazi yako. Wala tusalu, wala hutoulizwa kabisa, hutoulizwa an ashabil jahim, hautoulizwa kwa nini watu wakaingia motoni. Huwezi kuulizwa hilo, ila utaulizwa tu kwa jukumu ulotumwa. Umefikisha, umewaelewesha, umewafahamisha, hilo utaulizwa. Na si yeye peke yake, ni mimi na wewe na sote. Kila anasema ana mimi atibai Muhammad, mimi ni katika ufasi. Ukisema neno haya tu basi ujue na wewe una wajibu kazi hii kuifikisha kwa wahusika. Ukufanya utaulizwa. Ama kwa nini kaenda motoni? Lakini utaulizwa, umefikisha, umewasilisha, umefanya kazi hii ya dini katika ulimwengu ulivyokuwepo? Hapo lazima utaulizwa. Falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, tutawauliza wale waliopelekea ujumbe na pia wale wapelekaji wataulizwa. Hapa imekuja kadhia ya mitume, dhamana walizopewa, lakini sisi tutaingia wapi? Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna. Hii Qur'ani bwana ni ukumbusho, ni mawaidha, ni mwongozo wa maisha yenu wewe na watu wako, na nyote mtakuja kuulizwa, mmeifikisha ujumbe? Mmefikisha? Mtakuja kuulizwa. Hili swala tujiandae, lipo. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana man ittabani, sema hii ndio njia yangu, nalingania, naita watu kuelekea kwa Allah. Kazi hii siifanyi kimusa, kwa elimu, kwa ujuzi, ana naifanya mimi, wa man ittabani, na yeyote ambaye ananifuata mimi, naye ni wajibu wake kufanya kazi hii. Kwa hiyo wajibu huu tutaulizwa. Ama aliyeingia motoni, kwani kaingia, hatuwezi kuulizwa. Ama wajibu wa kazi hii, Waislamu, wajibu wa kazi hii, alkullu sawfa yusalu, kila mmoja ataulizwa.
Inna arsalnaka ayuha nabiyu, sisi tumekutuma ewe mtume, bidini lhaqi, tumekutuma na dini ya haki. Aliposema inna arsalnaka bilhaqi, yani bilhaqi alhaq ni sifa ya ambaye mausufu ameondoshwa. Bidini lhaqi, tumekutuma wewe na tumekupa dini ya haki. Pamoja na wewe tumekupa dini ya haki uifikishe kwa watu. Dini ya haki sio uzushi, dini iliyokuwa sahihi, mfumo wa maisha uliokuwa sahihi. La alladhi, ambayo dini ambayo la miryata fihi, haina shaka yoyote ndani yake.
Litubashira almu'minina biljanna, ili wabashirie waumini watakuamini kwa pepo. Watundhira alkafirina binari, na uwaonye wale wote wapingaji makafiri kwamba watapata moto, adhabu ya nafsi yake. Walaysa alayka illa albalaghu almubin, na wewe huna jukumu zaidi ya kufikisha tu, mfikisho ulikuwa kwa wazi basi. Walaysa alayka illa albalaghu almubin, na huna wewe isipokuwa ni ufikisho ulikuwa uko wazi basi, hilo ndio jukumu lako, kuna jingine. Walan yasalaka Allahu, kamwe Allah hataweza kukuuliza anil ladhina, kuhusiana na wale ambao lam yu'minu bika, ambao kuamini, min ashabil jahimi, miongoni mwa watu motoni. Allah hatakuuliza kabisa kabisa. Wewe wajibu wako ni kufikisha, yeye na wote ambao wanamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna arsalnaka ayuha nabiyyu bidini alhaqi alladhi la miryata fihi tubashshira almu'minina biljanna wa tundhira alkafirina binnari wa laysa alayka illa albalaghul mubin. Wewe bwana, kazi yako ni kufikisha, kufikisha uliko kwa wazi kabisa, lakini swala la kwamba mtu kaingia motoni hili Allah hatokuuliza hata mara moja kamwe. Walan yasalaka Allahu anil ladhina lam yu'minu bika min ashabi jahimi, hatoweza kukuuliza hilo. Min fawaid alayat, tunafanya summary ya peji hii, tunaondoka na nukta kuu tatu zifuatazo. Ni mengi mafunzo, lakini nukta kuu, mafunzo makuu. Moja, al-kufru millatun wahida wa in ikhtalafat ajnas ahlihi wa amakinihim, ukafiri ni mila moja hata kama watatofautiana watu kwa jinsia zao, Mchina, Marekani, Mzungu, Pasia, Mfaransa, watofautiane kwa jinsia zao, lakini wote hao ukafiri ni mila moja, wote wataungana kwenye mila hiyo moja. Fahum yatashabahuna fi kufrihim wa qawlihim ala Allah bighairi ilmi, wao watafanana kwenye ukafiri wao na maneno yao dhidi ya Allah pasina kuwa na ilmu. Hapo watalingana tu, hata kama utakuwa maeneo tofauti, mwingine yuko Gasi, mwingine Kusi, lakini ukafiri ni mila moja, wataoana kwenye maneno yao tu na ule ukafiri wao. Hiyo nukta moja muhimu sana, Muislamu ikamate hiyo, usiumbe. Ukafiri ni mila moja, mahama kana al-amru, ni mila moja tu. Wawe na majina tofauti waunde, lakini bado ni mila moja tu. Utaona kama hao wako tofauti, wamoja hao, mvutano wao ni dhahiri, lakini ndani wamoja hao. Wewe tu uelewe hilo. Nukta ya pili muhimu, a'dhamu nnasi jurman wa ashadduhum ithman. A'dhamu nnasi jurma, watu wenye makosa makubwa, wenye jarima kubwa kuliko wengine wote. Wa ashaddu ithman, na wenye dhambi kuliko watu wote. Man yasuddu an sabilillah, yule anayezuia watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Kinyume chake, mtu mwenye tendo zuri sana, mwenye thawabu nyingi sana kuliko watu wote, ni yule ambaye anawaita watu kwenye tendo la Allah. Kama alivyosema, man adhlamu mimman mana masajid Allah, na kule amesema man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan. Angalia aya zilivyoona, huku ahsanu qawla, huku man adhlam mimman mana masajid Allah. Kwa watu ambao wenye makosa makubwa kuliko watu wote, wenye dhambi kubwa kuliko watu wote, man yasuddu an sabilillahi, wale wanaozuia watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Hala hala, kuwa makini sana na nukta hii. Muislamu jitahidi sana, ukishindwa basi kufanya kazi ya dawa lilokuwa bora, afadhali kwa hapo ni kutozuia dawa. Sio vizuri kusifanya, lakini lilokuwa afadhali kwa wewe upunguze mzigo mzito wa dhambi, basi usizuie dawa. Wayamnau man arada fil alkhairi, na anamzuia yule ambaye anakusudia kufanya jambo la khairi, anamzuia. Ama huyu Ni mwenye dhambi kubwa mbele ya Mola na ni huyu mwenye kosa kubwa kuliko watu wote. Nukta ya tatu muhimu kuikamata katika peji hii, tanazzaha Allahu ta'ala an sahiba wal waladi. Allah hana mwenza bwana, hana mwenza, hana mke wala hana mtoto, kaepukwa na hilo. Isikupitikie wala usidhanie wala usiige wala usishadidie wala usiunge mkono kwa anayezungumza maneno kama haya. Kaa mbali naye kabisa. Ukiweza ukishindwa kumwambia ache, hataki, basi shekhe, isikupitikie kumuunga mkono kwa hali yoyote ile. Fahuwa subhanahu la yahtaju li khalqi. Allah hahitaji viumbe wake bwana, hawahitaji, si kwamba ana shida kwao. Ye Allahu samad, yani Allah ambaye yeye ndo anayekusudiwa, yeye ndo anayejiwa, yeye ndo anayekimbiliwa, hakuna mwingine. Kwa yeye si mhitaji, bali sisi ni wahitaji. Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah, enyi watu nyinyi ni wahitaji kwa Allah, mnahitaji nyinyi, yeye Allah hahitaji kwetu sisi. Kwa Allah ameepuka kabisa na kasoro hiyo, hana mwenza, hana mtoto. Kwa nini afanye hivyo? Na yeye hahitaji viumbe, bali viumbe anamhitajia yeye. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe yakini kabla ya kufa kwetu, na ajalie hatima yetu katika ardhi hii iwe hatima mardhia, turudi salama kwake yeye. Ya Rabbi ij'alna mimman yaqulu la ilaha illa Allah fi akhir lahadhatihi. Allahumma amin amin amin. In ahsantu fa min Allah tabaraka wa taala, ikiwa nimefanya vyema basi nitaufikia ki Allah tabaraka wa taala. Wa in asatu fa min nafsi, nilipoteleza nikakosea basi ni udhaifu wa nafsi yangu, Allah nisamee na weliache hilo usilije ukalichukua. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.